Akiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Chacha Msenye katika mahakama ya wilaya ya Magu, shahidi huyo ambaye ni mtoto wa miaka 6 ameieleza mahakama hiyo kuwa baba na mama yake walitengana, ndipo yeye akabaki anaishi na baba yake huyo pamoja na shangazi yake na kaka yake, na kwamba pindi shangazi yake anapokuwa hayupo nyumbani amekuwa akilala chumbani na baba yake ambaye amedai kwamba usiku amekuwa akimbaka na kumwambia asiseme kwa mtu yoyote. Aidha, shahidi huyo akaongeza kuwa baba yake huyo mbali na kumkataza kusema kwa watu kama anambaka, alimnunulia nguo za dukani ili asiwaambie watu. Ndipo alipomfanyia kitendo hicho kwa mara nyingine tena, akalazimika kumwambia shangazi yake ambaye hakuchukua hatua yoyote, aliishia kukaa kimya tu. Baada ya shangazi yake huyo kukaa kimya, alilazimika kuwaambia majirani, ambapo jirani mmoja alifikisha swala hilo kwa wanaohusika na kupinga ukatili kwa watoto, na wakamhoji na kumpeleka kituo cha polisi, ambapo alipewa fomu namba 3 ya polisi yani PF3 na kupelekwa katika kituo cha afya Kisesa kupimwa, na ikathibitika kuwa aliingiliwa mara nyingi kimwili baada ya sehemu zake za siri kuonekana zimeharibika. Baada ya shahidi huyo kumaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapo, ndipo hakimu mkazi mwandamizi Eric Kimaro akamtaka mshtakiwa Nurdin Abdalla aieleze mahakama kama anamtambua mtoto huyo. Akakiri anamtambua na kwamba ni mtoto wake wa kumzaa, na hakimu Kimaro akamtaka Nurdin amuulize maswali shahidi huyo kutokana na aliyoongea kuhusu kesi hiyo namba 79 ya mwaka huu. Mshtakiwa akamuuliza shahidi kama kweli amekuwa akimbaka, ndipo shahidi huyo ambaye ni mtoto wake akakiri kuwa baba yake huyo alikuwa anambaka, na alipoulizwa kama anampenda baba yake akasema hampendi na hataki tena kuishi naye, sababu amekuwa akimuumiza kwa kumbaka pindi shangazi yake anapokuwa hayupo nyumbani. Na alipoulizwa kama anamsingizia baba yake huyo akasema kanisani anaposali waliambiwa wasiseme uongo, wataenda motoni, na yeye anaogopa kwenda motoni, hivyo hamsingizii baba yake huyo, ni kweli amekuwa akimbaka. Baada ya shahidi huyo kumaliza kutoa ushahidi wake, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Magu Eric Kimaro akaiahirisha kesi hiyo hadi Novemba 4 mwaka huu ushahidi utakapoendelea kutolewa. Jina langu ni Sofia George, EATV Mwanza.